Wapenzi katika imani, la tayas fa kullu bini adama khata, usikate tamaa juu ya dhambi zako, kwani hakika kila mwanadamu ana sifa ya kukosea. Hakuna mwanadamu ambaye yuko perfect ya kwamba yeye mashaallah katika huu ulimwengu hawezi kumuasi Allah, hakuna na wala hatokuwepo. Hata ukamuona mtu ni mcha Mungu kiasi gani, ana mapungufu yake mcha Mungu huyo. Qala nabiyu sallallahu alayhi wasallam, amesema mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, walladhi nafsi biyadihi, na apa kwa yule ambaye nafsi yangu mimi Muhammadi iko katika himaya yake, iko katika mikono yake na miliki yake. Lau lam tudhnibu, lau nyinyi wanadamu musingekuwa mnatenda dhambi katika dunia, la dhahaba Allahu bikum, Allah ingewaondoa nyinyi ambao hamtendi dhambi. Wala jaa biqaumin yudhnibuna, kisha akawaleta watu kwenye ardhi hii wenye kutenda dhambi, fayastaghfiruna Allaha, baada ya kumuasi Allah wakamuomba Allah msamaha, fayaghfiru lahum, Allah kisha awasamehe watu hao. Allahu akbar. Tunataka nini sisi Waislamu? Tunataka nini sisi Waislamu? Yule ambaye anakwenda kwenye moto wa Jahannam, huyo anakwenda kwa matakwa yeye mwenyewe kutaka kwake. Lakini Mtume anatuambia katika huu ulimwengu, lau sisi tungekuwa hatutendi dhambi, Allah ingetuondoa akaleta umma mwingine ambao unatenda dhambi. Baada ya kutenda dhambi wakawa wanamuomba Allah msamaha, kisha Allah anaamua kuwasamehe viumbe hao. Hii inamaanisha nini? Hii inamaanisha kwanza, hakuna mwanadamu ambaye aliyekamilika. Alkamalu liman lillah, ukamilifu ni wa Allah. Kama haujakamilika 100% lazima utamkosea na utatenda dhambi amama Allah. Lakini kisha Allah jalla fi'ula kwa huruma yake akaamua kutuwekea kitu atauba, akatuwekea msamaha, akijua sisi ni madhaifu kwake yeye, tunamkosea yeye saa 24, ya kwamba pale unaporudi kwa Allah, Allah huwa anafurahi wakati ule unapomuomba yeye msamaha baada ya kulijua wewe kosa lako. Leo fananisha na mwanadamu shekhe, ili ujue ya kwamba laisa kamithlihi shay'un wa huwa samiul basir, ya kwamba Allah hana mfanano wa kufanana na chochote kwenye ulimwengu na kwenye mbingu zake saba, na ili hali Allah anasikia tena anaona. Chukua mfano leo, unamkosea jirani yako, unamkosea mzazi wako, unamkosea rafiki yako mara kwa mara, alafu uwe na sifa ya kurudi kwake na kumuomba msamaha mara kwa mara. Yule jirani yako, yule mzazi wako, yule rafiki yako, itafikia wakati atachoka. Umezoea kunikosea, kisha unajua kuna jambo la msamaha, utakuja utaniomba, nitakusamehe. Hapa ilipofikia ndugu yangu, kila mmoja na zake, yale ulionikosea yanatosha, lakini haya kwa sasa ndugu yangu sikusamehi ila yaumil qiyama, mpaka kiyama kinasimama. Kabla ya kuyasema hayo, hebu jiulize kwenye nafsi yako, umemkosea Allah mangapi na una miaka mingapi? Ikiwa hailipiti jisaa moja, lazima unamkosea Allah. Lakini Allah hakuna hata siku amekufukuza kwenye mlango wake, wallah, bali unapotubia Allah anafurahi. Kul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia Innahu huwal ghafurur rahim. Allah anamwambia Mtume Muhammad, Muhammad, waambie wale viumbe vyangu ambavyo vimevuka mipaka katika kuniasi mimi Mola wao, la taqnatu min rahmatillah, wasikate tamaa na huruma ya Allah. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, hakika ya Allah anasamehe na kufuta dhambi zote. Kwa nini? Innahu huwal ghafurur rahim, Allah ni mwingi wa huruma na ni mwingi wa msamaha. Kama ulimkosea Allah na bado hujarudi kwake kwa Allah, milango ya kusamehewa na Allah ipo wazi baada ya Ramadhani. Fanya haraka urudi kwa Allah kabla malakul mauti, ndugu yangu, hajakutembelea. Hadithi niliyoisoma awali kaipokea Imamu Muslim kwa nambari 2749. Sheikh Albani kaisahihisha fi silsilati sahiha, utaipata katika kitabu nambari 2 ukurasa ni 659.